Naitwa Dr. Teopista Jacob Masenge, ni daktari bingwa wa watoto lakini ni rais wa chama cha madaktari bingwa wa watoto Tanzania. Leo hapa tulikuwa tuna the second Child Health and Welfare Congress ambayo imekutanisha wadau wote, watoa huduma wote wanaohusika na afya na ustawi wa mtoto, yani Tanzania nzima na duniani kote. Tulialika, tulikuwa tuna international and local professionals. Makubwa ambayo tumeyazungumzia na ambayo tumekubaliana kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba tunabadilisha namna tunavyoangalia huduma ya mtoto. Tuanze nayo kuanzia mama hajapata ujauzito, wakati wa ujauzito, wakati wa labor and delivery na wakati ule baada ya kujifungua na mwendelezo mzima. Lakini sasa tumekuja na kauli mbiu ambayo tumesema kwamba kuanzia sasa hivi tunakwenda kusimamia, hatutaki mama apate mtoto ambayo tunasema ana birth asphyxia, maana yake mtoto amekosa oxygen kuanzia akiwa tumboni kwa mama yake. Kama tumewekeza kwenye wakati akija kliniki, tumewekeza wakati wa kujifungua, tunategemea huyu mtoto atoke salama ambaye hajakosa oxygen. Ina maana kuwe na namna ya haraka zaidi ya kutambua huyu mama mtoto wake ana changamoto ya kupata oxygen akiwa bado kwenye mji wake ambao alikuwa anaishi ambao ni mji wa mimba. Kwa hiyo tunategemea kuanzia sasa tunaposema hatutaki mtoto ambaye ana birth asphyxia, kila mmoja akiibeba hiyo atagundua mama huyu una uhatari wa mtoto wake kukosa oxygen mapema na kufanya intervention tunasema ambayo inastahili. Kwa hiyo waandishi wa habari niwaambie kwamba hivi ambacho kinatokea ni kwamba katika asilimia 95 ya watoto ambao tunawajadili waliofariki kwenye kitu tunasema perinatal death audit, tunakuta asilimia 95 ni watoto ambao wamekufa kwa sababu ya birth asphyxia, yani wamekosa oxygen tangu wakiwa tumboni na walivyozaliwa.
Kabla hujahama hapo, hali ikoje?
Sasa hii haikubaliki. Kwa nini tuue watoto na vitu ambavyo vinaweza vikazuilika? Huyu mama amebeba mimba miezi 9, alikuwa anategemea apate mtoto salama ambaye atamkuza aje kuwa kiongozi wa kesho. Lakini sasa hivi vitu ambavyo vinaweza kuzuilika kwa kweli vinatufanya sisi tushindwe kutoa huduma ile ya mwendelezo, kwa sababu anakuwa na mahitaji makubwa sana. Baada ya hapo anakuwa na mtindo wa ubongo, hawezi kukaa kwa wakati, hawezi kutembea kwa wakati, hawezi akawa ni mzalishaji kwenye jamii. Kwa hiyo tatizo ni kubwa sana la birth asphyxia, na sisi tunasema tufanye mchakato sisi na wenzetu wa AGOTA, wenzetu wa TAMA, wenzetu wa TANA na sisi chama cha madaktari wa watoto kuhakikisha kwamba tunafanya uhamasishaji kwa watoa huduma wote tuweze kuepukana na hii hali ya birth asphyxia.
Mkakati mlionao kama
Mkakati ambao tulio nao wa kwanza kabisa ni kushirikiana na mashirika ambayo yanafanya kazi kwenye maeneo tunasema reproductive, maternal, newborn and child health. Moja, kujengea uwezo watu wa huduma. Umesikia kwamba tumesema tuna birth attendant, lakini mbona hatuna baby attendant? Kwa hiyo tunataka kujenga uwezo kwa mtu wa huduma anayemhudumia mama aweze kumhudumia mtoto. Tunasema golden minute, yani kwenye ile dakika ya kwanza ya mtoto amezaliwa, huyu mtu wa huduma aweze pia kumhudumia huyu mtoto aliyezaliwa. Kwa hiyo tuwe pia na hii sifa ya baby attendant. Lakini mkakati wa pili ni kujenga uwezo kwenye vile vituo vya chini. So sasa hivi tumewekeza zaidi kwenye huduma za rufaa kwenye hospitali za kanda, hospitali za mikoa na hospitali za wilaya, lakini tunataka turudi sasa tuseme kwenye health center na kwenye dispensary zile ambazo tunasema ni essential newborn care ziweze kuimarishwa na watoa huduma waweze kuokoa watoto wengi zaidi, kwa sababu huduma zile hata hazihitaji fedha nyingi. Tunaposema ni essential, yani kumweka mtoto joto, kuhakikisha amepata oksijeni ya kutosha na kuhakikisha kwamba unahumtenganishi na mama yake, unamweka kwenye nyonyo, mtoto ananyonya ndani ya dakika 30 za mama kujifungua. Kwa hiyo ndio mikakati yetu mikubwa sana ambayo tunataka tuende nayo.
Tumeona pia kuna
Tumesikia takwimu kwamba kwa kila mwaka watoto 2,300,000 wanazaliwa wakiwa hai, na madaktari bingwa wa watoto kwa Tanzania hii wanaotoa huduma kwenye vituo vya kutolea huduma ni kama madaktari 350. Kwa maana hiyo ukiangalia ratio ya daktari na watoto wanaotakiwa kuwahudumia inafika kama 100,000. Kwa hiyo daktari mmoja kuhudumia watoto 100,000 hawezi, na watoto wengi wanakosa huduma zile za kibingwa. Sasa kwa hiyo tunasema kwamba ratio inapokuwa ni kubwa zaidi, watoto wengi zaidi wanakufa kwa sababu wamekosa tu utaalamu mdogo, yaani wamekosa ile nafasi ya kufikia huyu mtaalamu akaweza kutatua matatizo yake. Kwa hiyo sisi tunatamani wito wetu uwe kwamba kwenye kila hospitali ya mkoa tunatamani tuwe na madaktari bingwa wa watoto wanne, kila hospitali ya wilaya iwe na daktari bingwa wa watoto mmoja, na hao ndio sasa watatumika kurudi kwenye vituo vya afya, dispensary, kujenga uwezo, tunasema ni mentorship. Tukiwa nao kwenye level hiyo hapo itawezesha kabisa, hata tukasema kwenye wilaya hii kila mtoto ambaye amepata changamoto wakati wa kuzaliwa anatakiwa akimbizwe kwenye hospitali fulani, kwa sababu tayari tumeshajenga uwezo mkubwa wa kuhudumia watoto wa namna hiyo. Kwa hiyo ni wito wetu kwa serikali kuliangalia hii kwa makini, kuhakikisha kwamba tunafanya investment ya kutosha, tuna Kwenda na huu wito wa Mama Samia kuhakikisha kwamba kila kituo lazima kianzishe neonatal care unit ili mtoto anapozaliwa aweze kupata zile huduma za msingi za kumfanya aweze kuishi, akapata mabadiliko salama na akapata huduma zake kama anavyostahili kulingana na umri wake.